Naam, wanasema Nairobi ndio mji ambao una mambo. Tumeamua kutembea along the streets tuone itakuwaje kama watu wanajua betting ama wajui betting. Naambiwa mkubwa wangu nikutafute bana. Mimi naitwa Shadi.
Mimi naitwa Nelson.
Unaitwa Nelson.
Yeah.
Naambiwa wewe ndio mwenyewe.
Ndio kabisa.
Naweza kaa ama gari linatoka?
Karibu.
Ah, asante bana. Wewe umekuwa ukibet kwa muda gani?
Miezi 2 hivi sasa.
Ah. Miezi 2 na ushakuwa pro.
Niko sawa.
Mara yako ya kwanza ukibet ilikuwaje na ulijiungaje na betting hasa?
Best yangu aliniintroduce kwa betting. Akaonyesha venye kubet, nikabet. Mara kwanza nikashinda, ya pili nikashinda, ya tatu nikaanguka. Hivyo hivyo.
I was encouraged by this my workmate. Nilikuwa naona huyu na mwingine hapa. Nilikuwa naona wana bet every day, wanakula pesa. Nikasema sitabaki nyuma. Nikaenda wakanifunza hata kubeti kwa mashini everywhere. Nakuja nachukua gazeti na beti na simu yangu. Kama sina hiyo naenda mpaka kwa mashini na bet. Hiyo wakani encourage hadi wa leo na bet.
Wewe unafanyaje?
Mimi mostly na bet na pesa kidogo.
Ile change change ile madama ameacha pale juu ya meza.
Ile ma 50 ma so siwezi enda beyond 500.
Kama mimi ubet na rent.
Rent?
Mi ulipa rent thao 9, nasema leo Barcelona itashinda. Niko na timu zangu zenye niko na confidence nazo.
Hata mi nafanyanga hata hiyo rent. Mi naweza bet, Hakuna, naweza bet.
Ukipoteza?
Sema ni 60,000 ya nyumba ni bet yote pale. Naweza poteza ndio. Lakini nayo ile siku na bet vizuri ni kule vizuri. Hiyo pesa ina recover all the losses.
So wewe unaekelea tu bet yako kwa sababu umesikia mtu alishinda, so unaingia tu unaweka mchezo, pia hautakufanya research kuhusiana na rules and regulations, alafu unakuja kusema hatukukupea pesa yako.
Kwa hivyo Unamaanisha kuna sheria na masharti ambazo
Kuna sheria na masharti.
Kitu ya kwanza kubet ni risking. So huwezi bet pesa ya chakula ama pesa ya family. Ile pesa una bet inafaa kuwa pesa ile iko out of iko already ku risk upoteze ama upate.
You can either be rich or a beggar. Usistake pesa yako yote na betting.
Betting iko poa, imenisaidia sana. Mahali niko ni sababu ya betting.
Usiingie na kichwa ndani sana. Bet Una limit.
Responsible.
Usiingie na kichwa ndani yote, pesa yote ya nyumba unaweka kwa betting, hapana. Lakini unajaribu tu bahati yako.
Hiyo mchezo iko na unaweza cheza ushinde ama ushindwe, hivyo hivyo.
Umemsikia Nelson, itabidi tushuke gari manake jamaa wanaelekea zao.